Kuimarisha masuala ya maadili, nidhamu na malezi bora kwa watoto wanaokuja kwenu. Nilikuwa namwambia Mringo, imefika mahali shule binafsi tunazalisha maafisa badala ya watoto watakaojitegemea kesho. Afisa, yani anaamka asubuhi, bahati mbaya nyumbani kuna yaya wa kumhudumia, anavalishwa nguo, anakaa kwenye gari, anafika darasani, darasa limefagiliwa, anafika anakaa, mwalimu anamfundisha, akifanya kosa, no, don't do that. Badala ya kuzalisha watu ambao ujue kesho anatakiwa kujitegemea huyu. A child who is quite independent, yani wa kila kitu. Hadi kidondoka kalamu lazima aokotewe. Hamna mtoto mjinga. Mimi ni mwalimu by profession. Nimefundishwa kupewa mtoto wa mtu akiwa mjinga namrudisha kwao akiwa na maarifa na nafurahi. Na sihitaji chochote kutokea hapo. Na furaha ya mwalimu ni kuona mtoto aliyefanikiwa. Sasa ukimwondoa mwanafunzi shuleni kwa sababu hakufikisha alama fulani, kwa kweli na wewe pia ujue hukufanya wajibu wako wa kumfanya afikishe ile alama, kwa sababu tulikuletea ili umfanye afikishe hiyo alama. Sasa unampeleka aende wapi?
Mpaka lini tutategemea watu kutoka nje? Kwa hizo shule 100 zitaanza kujengwa na zinaanza, nimeambiwa sasa hivi fedha labda Jumatatu tutapata kibali cha kuanza kutumia zile fedha shule 100. Sekta binafsi tuendeni pamoja. Tutafanya juu chini na chini ya uongozi wa mgeni wetu rasmi ambaye yeye kuwa naibu waziri mkuu anasaidia kwenye uratibu. Yale mliosema wala sitayajibu, ni bosi wangu hapa atatoa maelekezo, tutayafanya.
Kila kodi inavyotozwa, in fact inaonekana kama ninatozwa mimi, lakini in fact anatozwa yule mwananchi ambaye tulisema hawezi kulipa 100,000 kutoka nursery mpaka high school. Sisi nataka wote mlioko hapa high table mtuangalie kama tunawasaidia kubeba mzigo wa serikali kidogo kidogo, tena katika kuyumba. Tunayumba huku tunapeleka kidogo kidogo, msije tena huku mgongoni.